Bana, habari zenu wa Tanzania na ambao sio wa Tanzania, lakini pia wale wanaoipenda nchi yao. Kuna msemo unasema sometime dishi bovu linaweza likaonyesha channel na mkaona hata taarifa ya habari, lakini pia hata redio mbovu inaweza ikaongea na ikasikika vizuri hata kipindi cha mawimbi. E bana, upande wa serikali ni ushauri wangu. Serikali naombeni muwekeze sana katika afya za watu. Katika afya za watu, waziri wa afya, waziri na wizara husika, serikali kwa ujumla, wekezeni sana sana katika afya za watu, kwa sababu fedha serikali inayo ya kuwekeza ya kununua vifaa vya kisasa. Na kuna ufafanuzi aliongea kijana mmoja ambaye yuko kwenye mitandao sometimes, ndio maana tunasema hata dishi bovu sometimes linaonyesha channel. Alichoongea kiko sahihi. Ni aibu kwa taifa au kwa nchi hospitali binafsi ina kifaa au ina kipimo serikali haina. Hii ni aibu cha kwanza. Cha tatu pia ni aibu, inatakiwa tukubali, serikali tukubali vitu tunavyovitumia vimepitwa na wakati. Tukubali, tusijitetee kuhusu hili. Inatakiwa tufanye maboresho, kwa sababu ninaamini awe waziri, awe rais, awe mbunge, akiumwa anapelekwa India, anapelekwa nchi jirani, ila mtoto wa kimaskini akiumwa hospitali yake kubwa ni dispensary, ikitoka dispensary hospitali ya taifa anaenda kutibiwa, hana uwezo wa kwenda India wala Ufaransa wala Marekani. Kwa hiyo tunaomba kama serikali, kwa kujali na kuheshimu na kuwapenda wananchi wake, wekezeni nguvu kubwa katika Wizara ya Afya. Tukubaliane tu tulipokosea, tufukie, tuanze upya. Serikali, serikali, serikali. Na hata ununuzi wa vifaa, kuwe na bodi maalumu ya uchunguzi wa manunuzi, maana sio kila kipya ni kipya. Hata magari haya used yakifika Bongo yanaitwa mapya. Tukubali tunanunua vitu vilivyopitwa na wakati, alafu kwa afya za watu tunaomba serikali mjirekebishe. Serikali tunaomba sisi kama wananchi raia, na mimi kama mganga napata malalamiko na ninawatibia watu maelfu na maelfu ambao maradhi hayo hospitali zote kashazunguka, lakini anakuja kuponea kwangu. Hospitali zote kashaambiwa kipimo ni tatizo fulani, alafu anakuta tatizo sio hilo, ni tatizo lingine, lakini kwa tiba hizi anapona. Si kwamba mimi ni bora zaidi, bali raia ni bora zaidi nikiwepo na mimi Mtanzania, nina haki ya kuongea na katiba ya nchi inaniruhusu. Tuwekeze katika afya za watu, kwa sababu hawa watu ndio nguvu kazi ya taifa. Kama hawa watu tutaruhusu kuwafanyia majaribio, tutajiumiza. Ni wakati wa sasa serikali na vyombo husika tukubali wananchi waongee ukweli, tukubali ukweli kwamba Wizara ya Afya na huduma za afya ziboreshwe. Tulishavuka huko, twende kisasa kama mataifa mengine. Asante. Uwezo tunao, nia tunayo, tuna madini, tuna wanyama, tuna mbuga, sisi ni matajiri. Kitu gani hapa kinaturudisha nyuma?